Nyingine tena tumekutana kupitia Global TV Online. Kama kawaida yetu, show ya kijanja, show ya kibabe, nazungumzia mahakama ya wananchi. Tunafahamu tunaiweka mada mezani, afu tunaachia wananchi wanazungumza maneno. Na mada ambayo tumeiweka mezani ni kwamba kuna madai yanayoshutumu kwamba Hamisa Mobeto anamloga Diamond Platnumz. Kama unavyofahamu, Hamisa Mobeto ni mwanamitindo, lakini pia Diamond ni mwanamuziki wa Bongo Flava. So tunawaachia wananchi wanazungumza kuhusiana na mchongo huu. DSTV ndo ananipa mashavu ya kutosha, lakini pia Vodacom ndo anasukuma gurudumu hili. Peter George ndo anahusika na mchongo huu, na nyuma kamera ni Ajida Abdallah. Moja kwa moja kabisa tunaenda kwa wadau ambao tumewapa nafasi ya kuzungumza. Utawasikia watazungumza vitu kaa hivyo. Kama nilivyokuambia, niko kitaa cha Mwenge. Tunataka tu share idea na watu ambao wanapatikana mtaa wa Mwenge. Hapa inakuwaje brother?
Shwari, inakuwaje mwana?
Fresh uko fresh.
Mimi niko fresh mwana.
Bana, pole na mihangaiko.
Inshallah Mungu ana.
Bana, kama umeshapitia hizi mitandao ya kijamii ulikutana na voice note ambayo inasemekana kwamba Hamisa Mobeto ameenda kwa mganga hivi afu akamloga Diamond Platnumz. Wewe unalichukuliaje hili swala?
Mimi swala nalichukulia ni sio sahihi kwa sababu sisi wanaume tunafanya jitihada za kuwapenda, lakini sasa wanawake ndio hivyo hawapendeki. Yani sawa na kwa mfano unaloga, yani unataka nini, unamloga mwanaume afu yani kiwe nini zaidi? Yani kama ingekuwa ni mimi naachana naye tu yani sasa hivi. Yani afanye mambo yake, afanye mambo yangu, sito msupport tena, yani sitokuwa naye tena kwa sababu nishajua shetani anaweza akakuua. Unaelewa? Ndio hivyo mwanangu.
Bana, wewe unaamini kupitia imani za kishirikina?
Hizo zipo mwanangu. Hizo hakuna swala mimi nisema tunadanganyana tu kwamba watu wengine waamini uchawi huo uongo. Uchawi upo mwanangu. Asikwambie mtu, upo kabisa. Na mimi naamini kwamba uchawi upo.
Bana, ishafikia situation wewe ukaenda kwa mganga hivi nini ukamloga baby mama?
Hapo hapana, hapana, hapana. Mimi sijafikia huko mwanangu. Ila uchawi naamini upo. Naamini kwa sababu uchawi tangu kipindi hicho naamini uchawi upo, hata kama sisi zamani, umeelewa? Kama ukiangalia vijijini kule uchawi tunaona kwamba watu kama kipindi kile utakuta waganga wanatoa matunguli, umeona? Tunayaona live na si vitu kama hivyo vipo. Mimi mwenyewe naamini. Unaelewa? Yaani mimi ukiniambia uchawi hauna, mimi namuona huyu mtu uchawi upo mwanangu. Watu wanalogana, sikwambie mtu.
Kwa nini sio kwenye pesa, kwenye kazi, iwe kwenye mapenzi?
Sasa mapenzi ndo kila kitu mwanangu. Yaani mapenzi ndo ameteka dunia, umeelewa? Sasa ukisema hivyo mwanangu, yaani kwenye mapenzi wanalogana kushinda kwenye pesa, yani umeelewa? Mapenzi mwanangu yanatisha, hata mwenyewe unajua mapenzi yalivyo mwanangu. Yaani kitu kama hicho kawaida sana kwenye kulogana kwenye mapenzi. Wewe mwenyewe unajua mapenzi yanakuaje mwanangu kipindi unapokuwa wanawake wanatuloga sometimes, unaenda kwa mganga wanakuambia kwa utulie na nini, anataka kufanya uwe bwege. Vitu kama hivyo vipo na mimi naona kwa sababu watu wanaloga. Mimi mwenyewe rafiki yangu mmoja alifanya akabwege kabisa, yani asemi lolote, yani mimi nawaona yani wapo. Unaelewa mapenzi, yani uchawi upo.
Mapenzi yanalani dunia.
Sana mwanangu.
Mama, heshima yako.
Haujambo?
Sijambo, za kwako?
Safi, vipi?
Nzuri. Mama, kuna madai kwamba Hamisa amemloga Diamond. Kama unavyofahamu hao ni watu maarufu, lakini wamebarikiwa kupata mtoto mmoja. Kwa upande wako unalizungumziaje hili?
Wapo wenye tabia namna hiyo, mtu anaweza akamloga mpenzi wake ili ampende sana. Yaani ampende sana, anamloga yani ili mapenzi yawe moto moto kwake.
Kwa umri wako ushawahi kukutana na rafiki yako akakwambia labda twende kwa mganga mkafanye vitu kama hivi?
Wapo, ndio, wapo, wapo. Wapo wanaosema twende tukafanye namna hii, na wapo ambao tunawafahamu wenye tabia hiyo, kama majirani nini, wanaenda kuwafanyia hivyo wanaume zao. Wapendwe, mtu anataka upendo, apendwe. Apendwe na mumewe na mpenzi wake.
Kwa mfano mwanao akafanya kitu kama hicho, wewe unakubaliana nacho
Sikubaliani nacho. Lakini mi kwa mwanangu siwezi nikamshauri kwa sababu mapenzi ya dawa nayo sio mazuri. Likichuja ndio limechuja.
au sio? Bana, unawashauri nini sasa vijana ambao wanafanya vitu kama hivi?
Sio vizuri kumwendea mtu kwa mganga ukaenda kumfanyia madawa. Penzi ni lile ambalo lisilofanyiwa dawa ndio penzi zuri. Sio kumwendea mtu kwa mganga eti ukamfanyie dawa. Unaweza ukamfanyia dawa nyingine ambazo hazistahili. Mtu anaweza akaja akageuka nyoka, chatu, sio vizuri.
Kugeuka nyoka?
Yaani mtu anaweza akawa akageuka mpaka simba ya madawa madawa, sio mazuri.
Unaamini kupitia ushirikina?
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo unaamini kupitia ushirikina?
Yaani ni kweli watu wanawafanyia watu madawa, mwingine mpaka anageuka hata akili.
Mwingine anasahau mpaka familia yake kwa ajili ya madawa. Yaani anamjali yeye na familia upande wake.
Haya bana, asante sana kwa time yako.
Haya, asante.
Mnyamwezi hapa anaonekana kama modo fulani hivi, sijui ni msanii, sijaelewa. Bana, anakuaje?
Fresh mzee.
Uko poa kabisa?
Kama kawaida.
Mimi nakuona kama modo hivi, unahusika na nguo na vitu vingine vingi kama vipi?
Mi ni mwanamuziki eh. Nafanya muziki ya, nafanya muziki.
Jina gani unatumia labda kwa upande wa muziki?
Jina ambalo natumia Samane ndo jina ambalo nalitumia.
Okay bana, Sampesa na kuona nini? Bana Sampesa, kama unavyofahamu wewe ni msanii, lakini pia kuna madai kwamba mitandaoni Hamisa Mobeto anamloga Diamond Platnumz. Kwa upande wako wewe unalizungumziaje na ulizipata taarifa ukiwa wapi?
Nilizipata taarifa nikiwa kazini hapa kwa sababu mi ni mtu ambaye nafuatilia mitandao sana. Mi ni mtu ambaye naangalia mastaa leo wametrend vipi, wamefanya nini. Kwa mi nilivyoingia mtandaoni kwa sababu sasa hivi mtandao ndo unasababisha watu wajue vitu vingi vinavyoendelea. Niliingia Instagram nikakuta watu wameposti zile voice note, zile clip zile zinasambaza Hamisa Mobeto kwamba namloga Diamond. Niliichukulia vibaya kwa sababu mi mwenyewe kama mwanaume sijawahi kulogwa na mwanamke wangu, kwa sababu kama ni matumizi lazima mtakaa mtapanga, bwana tumezaa mtoto inabidi tuonge tufanye hivi, mtoto aishi hivi aishi hivi. Mwanaume alogwi, ila maneno yako na tabia zako ndo vinamshawishi mwanaume hadi akupe matumizi wewe. Usidanganyike kwamba mwanaume analogwa kwa sijui kwa uchawi, sijui kwa ndumba. Mimi naamini hata watu ambao walimshauri Hamisa Mobeto ni watu ambao tu walitaka wamharibie yeye, wamzalilishe. Hawakumpa hata namba ya dokta yenyewe, walimzingua tu, ndio maana walimrekodi zile voice zile wakaziposti wakazisambaza hadi Diamond mwenyewe akazipata. Kwa mimi siamini uchawi kwenye mapenzi.
Bana, kwa nini inakuwa kwenye mapenzi sana sio kwenye pesa? Labda mke wako akaja hapa akamtafuta mganga akafanya vitu kama hivyo.
Kwa sababu ujue kwanza mtu anavo kila sehemu kuna changamoto. Kwa uchawi upo sehemu nyingi, ila kwenye mapenzi siamini uchawi kama upo. Labda yeye ambacho angekifanya, angemloga labda Diamond tu, wale watu ambao wamemsimamia pembeni wasimshauri juu yake yeye, amsikilize Hamisa Mobeto. Mimi naamini hicho kitu ndo kitu ambacho kingekuwa rahisi kwake, lakini kumloga kwamba kimapenzi hiyo isingewezekana.
Bana, kwa hiyo unaamini katika mapenzi, unaamini ushirikina una play part wapi?
Yaani ushirikina mimi naamini labda kwenye biashara, kwenye labda kusafisha nyota, yaani vitu kama hivyo. Kwenye mapenzi siamini uchawi.
Bana, ishawahi kukutokea labda hivi ukaenda kusafisha nyota au ukaenda kwenye ukatumia uchawi labda imani za kishirikina katika vitu vyako vya kawaida?
Haijawahi kunitokea, ila naonaga kuna watu wanaamini issue kama hizo yani. Ndio maana unaona hata Hamisa Mobeto hizi issue zimekuja kumponza, kwa sababu hadi sasa hivi kuna wengine wanamchukulia vibaya, kuna wengine wanamzungumzia tofauti. Yaani unakuta unajiharibia CV mwenyewe. Kwa wewe mtu unavotaka kumshawishi mzee, usitumie uchawi. Wewe mshawishi tu kwa kauli nzuri, kwa maneno mazuri. Mbona mnaelewana simple tu.
Bana Sampesa, nashukuru kwa time yako.
Thank you.
Bana, kama unavyomuona Samane, Vimane, Sampesa yuko hapa, fanya kama unamtafuta hivi afu mnapiga kichupa. Chemistry nakubali. Bana Peter George, nilikuwa mitaa ya Mwenge na tumeongea na wadau, tumezungumza na wadau kuhusiana na mada yetu katika show ya kibabe, show ya kijanja, nazungumzia mahakama ya wananchi. Wadau wamezungumza mengi na umepata kufahamu vingi. Bana, mi kama hivi na sign out hivi, na DSTV ndio walikuwa wananipa support ya kutosha, lakini pia Vodacom na wenyewe wamesukuma gurudumu hili. Peter George ndio nilikuwa nahusika na mchongo huu, na nyuma kamera ni Ajida Abdara.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini?
Wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.